Minenguo ya mwenda wazimu kwenye majalala huwa inawafurahisha watu, lakini kama yule mwenda wazimu ni nduguyo, huwezi kufurahi. Huwezi kufurahishwa na minenguo ya mwenda wazimu ambaye ni ndugu yako. Kwambia Chama ana chenga ya aina moja, umefanya research ukapata chenga ya aina ya pili. Kama umepata ya pili, niambie ni ipi. Unapokutana na mchezaji dhaifu kama Chama, ni rahisi sana kumkaba.
Hemed Kivuyo, timu inajiandaa sasa kwenda CCM Kirumba kwa ajili ya kuipokea Simba Sports Club.
Naam.
Tueleze kwa kiujumla kama timu sasa nyinyi mmejipangaje kupokea ugeni huu?
Ni ugeni ambao kiukweli ni wa kawaida tu, ni wageni ambao wanakuja kama wengine wanavyokuja Nyankumbu, kama wengine wanavyokuja Kirumba na wengine ambao watakuja kwenye uwanja wetu huu mpya. Simba sio wageni kihivyo, kwa sababu hata Mwanza wana mashabiki wao, na sisi pia tuna mashabiki ingawa tuko nyumbani, lakini tunaamini Simba ina mashabiki, lakini na sisi tuna mashabiki. Kwa hiyo tumejiandaa kuwapokea vizuri sana, waje wakiwa wanacheka, wakiondoka wakiwa wanalia. Huo ndio mapokezo mazuri sana.
Mna rekodi ya kufanya vizuri mkiwa katika viwanja vya nyumbani, lakini Simba ina rekodi nzuri pia katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Hili pia mmejipangaje hili?
Ni kweli Simba wana rekodi nzuri sana na mara kadhaa tulikuwa tukicheza na Simba na Yanga tunapoteza mchezo, tunacheza vizuri sana tunapoteza mchezo, lakini mazingira hata nyinyi mnaona huwa wanashinda kwa mazingira gani, sifahamu sana, lakini tumejipanga sana. Tunawaomba waamuzi wawe fair, waendelee kuwa fair, wauheshimishe mpira wetu. Atakayefungwa afungwe kwa haki, atakayeshinda ashinde kwa haki. Tukifungwa kwa haki tutawapigia makofi sana, tutashukuru, tutajua pia tutakuwa pia tumejifunza tumekosea wapi ili tukajisahihishe. Lakini unapofungwa pasipo haki huwezi kujua ulikosea wapi, sio? Kwa hiyo nadhani wakiwa sahihi, kama ambavyo TFF inawasisitiza mara kwa mara waamuzi pia waendelee kuheshimisha soka letu, tuwe mbali zaidi.
Juzi tulizungumza na wewe ukamzungumzia kiungo wa Simba Sports Clatous Chota Chama kwamba ana chenga moja tu, uwezo wake ni wa kawaida na timu ya Geita itajipanga kuhakikisha kwamba inamkaba vilivyo. Lakini tumezungumza na msemaji wa Simba Ahmed Ally, hajafurahishwa na kauli yako na anasema wote wanaomzungumzia Clatous Chota Chama kwa tofauti wakapimwe akili.
Mwenda wazimu au majununi ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine hayupo sawa, sio? Minenguo ya mwenda wazimu kwenye majalala huwa inawafurahisha watu, lakini kama yule mwenda wazimu ni nduguyo, huwezi kufurahi, sio? Huwezi kufurahishwa na minenguo ya mwenda wazimu ambaye ni ndugu yako. Naomba niishie hapa. Sasa nikuulize na wewe, baada ya mimi kukwambia Chama ana chenga ya aina moja, umefanya research ukapata chenga ya aina ya pili. Kama umepata ya pili, niambie ni ipi. Kama sio ile ile, kama anapiga alafu anatoa pasi.
Na pengine pia hiyo chenga hiyo moja hiyo, mnafikiri kwamba mnaweza mkamdhibiti asilete madhara?
Geita Gold nimekuambia toka awali ina mabeki ambao wana nguvu na wana akili, ila wana akili zaidi, na unapokuwa na akili unatumia nguvu ndogo sana. Tunaye Masai pale, yuko national team. Tunaye Kelvin Yondan, nani asiyemfahamu Yondan kwa kutumia busara na hikma anapokaba. Tunaye Huseni pale. Tuna wachezaji ambao kiukweli wanatumia akili sana. Unapokutana na mchezaji dhaifu kama Chama ni rahisi sana kumkaba. Nasema ni dhaifu kwa maana mnielewe, ni dhaifu. Ni dhaifu kwa sababu ana staili moja ya uchezaji, na ndio maana alienda nje ya mipaka ya Tanzania, amerudi, amekuja kushine hapa kwa sababu anakutana na wachezaji wengi ambao kwa namna moja ama nyingine wanamkaba kwa mazoea, hawatumii akili kubwa, lakini atakutana na watu wenye akili kubwa Jumapili katika uwanja wa CCM Kirumba. Mtanitafuta.
Tutakutafuta kweli.
Naam.
Okay, asante.
Asante sana.